Nilishathubutu kupenda nisipopendwa, lakini siachi, oh, siachi. Msumali wenye kutu nilichomwa nikapata donda, lakini siachi, oh, siachi. Nipo nyonyo, nipo titi, ah, nimejaa tele, nalishwa vinono, nipo fiti, hey, nimejaa tele.
Hatari hatari.
Nipo nyonyo, nipo titi.
Welo welo.
Ah, kwa kweli sijai kusikia.
Kasheshe.
Ah, kasheshe haya, yani hiyo ipo. Ipo yani ile
Ndo kasheshe.
kasheshe.
Ngwere ngwere.
Ah, hiyo labda tuwaulize watu wa Arachuga. Ninavyo mimi lazima
Yes au no?
wewe unataka kunichonganisha? Ah, sikiliza. Kila mtu lazima ajiamini.
Ehe. Una date sana na wasanii wa kiume wa Bongo.
Hapana.
Eti ukija hapo ujoga.
Hapana. Naoga we.
Unatamani kusainiwa Konde Gang. Yo, inakuwaje watu wangu wa nguvu? E bwana, my name is Martin Tesha, ukipenda unaweza ukaniita the king of celebrity interviews. Lakini kama kawaida, mtazamaji wetu, ni kushukuru sana wewe ambaye mnatufollow, unafuatilia stori zetu kila kukicha katika chaneli yetu pendwa ya Rick Media za kizazi kama leo na mtoto ambaye amewachia hiti baada ya hiti.
Pamoja.
Ah, mtasikia sasa hivi. Mambo vipi mami?
Safi kabisa.
Upo poa?
Nipo nyonyo.
Upo titi?
Nimejaa tele.
Mi naye niko fit lakini sipo nyonyo.
Basi sawa.
Hatari hatari Sara. Sarafina, kwanza let's talk about upo nyonyo. Nyonyo na titi inatafsiriwa kuwa ni ziwa kama sijakosea. Kwa nini ukaamua kuita nyimbo yako upo nyonyo upo titi? Kwa nini?
Unajua upo nyonyo, upo titi, ni msemo ambao upo Uswahilini kwetu huko. Kama unajua mashosti akiwa anapiga umbea nini, akiwa anataka kuhakikisha rafiki yake umeelewa, kime kuingia ndugu yangu, nipo nyonyo, nipo titi, unaelewa? Kwa hiyo imetumika tu kama lugha fulani ya picha kumaanisha kwamba katika mapenzi yangu haya mapya ambayo niko mimi sasa, yani ile bwana linanidekeza, ninanipenda, linanispoil, nipo nyonyo, nimejaa tele, sitoki leo wala kesho.
Yes.
Maana yake ndio hiyo.
Jamani, jamani. Mama, Wakenya wamekupokea sana, wamekupenda sana. Yaani nyimbo yako mi kila nikiingia TikTok, upo nyonyo, upo nyonyo, upo titi, wadada wale wazuri wanaicheza sana.
Yeah.
Hivi wewe mapokezi ya upo nyonyo hapa nchini Kenya umeonaje tangia umeingia?
Kwa kweli unajua wakati tumeachia Upo Nyonyo, mimi pamoja na timu yangu wote tulikuwa tunajua kwamba itakuwa ni nyimbo nzuri, lakini hatukujua kama itakuwa ni nyimbo kubwa kama ilivyokuwa.
True. True.
You understand?
Yeah.
So, alafu kitu kingine ni kwamba ime blow up TikTok kwanza kabla haija blow up anywhere else.
True. Kweli.
So, hasa hasa nimekuja kuona vile vile watu wangu wa Kenya, my people from 254, you know, wameichukua hilo jambo, wamelichukua kwa uzito kuliko project yangu yote ile ambayo nishawahi kufanya.
True. True.
So inanitia faraja sana, imenitia moyo sana, na hiyo ndio imenisababisha mimi nimewahi kuja Kenya kuwasalimia, yani ku make sure kwamba na bond na nyie, kwa sababu mmenifurahisha sana.
Wow, wow.
Yeah.
Wanasema ukipata hit moja basi ndio unakuwa umefanikiwa kifedha, kiustaa na kikila kitu. Na kiukweli mimi naona nahisi kwamba hii ndio ilikuwa nyimbo yako kubwa kabisa ya kwanza. Ni kweli mkwanja mrefu, maisha fresh, kila kitu fresh.
Maana hapo kwanza nicheke. Unajua mafanikio ya muziki hayapimwi kwa nyimbo moja au yani hayana formula ambayo unaweza kusema kwamba tunatumia formula fulani kuweza kupima mafanikio ya muziki.
True.
Unaweza ikawa ni nyimbo kweli ni moja ambayo ndio ikakupatia hela ikafanyaje, au inaweza ikawa ni nyimbo 100. Ile sasa ya 100, 99 zote hazijakurudishia hela, zote zimechukua hela zako, lakini hiyo ya 100 ndio ikakurudishia labda nusu hata investment ambayo umefanya.
True.
Lakini niweze tu kusema kwamba mimi nimefarijika kuona Upo Nyonyo imefanya vizuri.
True.
Mimi naamini kwamba sio mwisho, ila inafungua milango ya kuendelea kubond na watu, kwa sababu wanakuamini kwamba Sarafina kweli anajua na anaweza kutuburudisha.
Yeah. True.
So mimi nimefarijika sana tu niseme kwa mapokezi ya Upo Nyonyo.
Kweli. Wow. Wow. Bongo Sarafina, kunasemekana kuna vitimu timu sana, kuna timu Kiba, timu Harmonize, timu Vanny Boy, na timu Wasafi. Hivi unahisi hizi matimu timu zinajenga sanaa yetu ya Bongo au zinaharibu? Maana kunakuwa hata na vijembe vile vya wasanii wenyewe kwa wenyewe, na wanakuwa kama wamechunganisha mashabiki nao wanakuwa wanarushiana vile vijembe wenyewe kwa wenyewe. Hii unahisi inakuwaje wewe?
Unafikiri okay, anyways, mimi sijawahi kusupport ya mambo ya utimtimu, lakini inategemea imefanywa kwa namna gani. Kama ni kuweza kuwa challenge tu wasanii waweze kupambana ili kuendelea kuleta vitu vizuri, it's a healthy thing. Lakini kama unapishanisha wasanii, unataka wasuguane, nyie wenyewe mnatukanana, mnafanya, that's unhealthy sasa, unajua.
True.
Ila sema unajua watu wengi wanapenda kufanya hivyo kwa sababu ni entertainment vile vile kwao. Yaani wanajipatia kitu cha kujientertain wenyewe, unajua.
True.
Kwa hiyo mtu akiona labda hata siku nyingine unakuta bando labda anataka kalimalizie wapi, anaanzia lakini ni entertainment, mtu ameamua kujienda kujientertain pale. Lakini so mimi nafikiri ikiwa imefanywa healthy wise ili kumotivate watu wafanye vizuri, inakuwa ni vizuri, lakini kama ni kufanya kwa ajili ya kumpiga mtu vijembe, kumdiscourage na nini, inakuwa sio poa.
True. Inakuwa sio poa. Ah, nice. Pia tunasikia kwamba lebo hata hapa nchini Kenya na pia Tanzania zinadidimiza sana msanii, kwamba ukishaingia kwenye lebo tu hivi we mambo yako basi utapata hit moja au mbili, lakini kipindi unatoka kwenye lebo unakuwa basi ndio umeshakwisha. Wewe uko kwenye lebo au upo mwenyewe?
Hapana, mimi sipo kwenye lebo.
Haya, wewe unahisi ni kweli kwamba ukiwa kwenye lebo afu utoke ndio mambo yako yanakuwa yamekwisha kabisa?
Sidhani kama kuna formula. Hamna formula ya maisha, hamna formula ya muziki. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wewe tu, spirit yako na upambanaji wako. Kama utakatishwa tamaa utaishia hapo. Kwa sababu siku zote unaambiwa mtafutaji hachoki na mtu ambaye anapambana hajafeli.
True. Wow.
Unajua, ila yule mtu ambaye amekata tamaa ndio labda huyo ndo kafeli. Lakini kama mtu hata kama yuko chini au ametoka sijui labda alikuwa anakuwa supported somewhere, lakini bado ana spirit, bado anapambana, anagangamaa, huyo mtu lazima.
Wow. Jay Melody ni msanii ambaye anaandika muziki sana na tumewahi msikia hata wasanii wakubwa wakisema kwamba haga wanawaandikia nyimbo na vitu kama hivyo. Wewe Jay Melody unamuona ni msanii wa aina gani sasa hivi?
Mimi mwenyewe ni fan wa Jay Melody. Ni msanii mkali. Jay Melody anaandika sana na anaandika, yani ana potential ya kuandika vitu ambavyo vinagusa watu na muziki wake unakubalika sana. Kwa hiyo I'm fan. Yeye mwenyewe I think analijua. Kama alijue, alijue kwamba mimi I'm also a fan.
Wow. Juzi kati pole nakuuliza sana kuhusu yeye. Juzi kati alisema kwamba walikuwa wafanye remix ya nyimbo yake au alishafanya Ubahuru, sikumbuki kama ndo hiyo, lakini kukakuwa na issue hapa na pale, yeye na Vanny Boy na Kiba na vitu kama hivyo. Inakuja kwa ile swali yangu tu ya vitimu timu. Jay Melody alisema kwa haya matimu yanaharibu sana sana sanaa na vitu kama hivyo, na akasema kwa muziki hiyo ngoma ambayo alifanya remix haitotoka kabisa kabisa. Hivi unahisi hao ndo walimkosea au yeye ndo walihisi labda watamuharibia, au ulihisi wewe kwa nini ilitokea hivyo? Maana yeye alisema hawezi kuachia nyimbo tena.
Unajua mimi ni msanii tu kama alivyo Jay Melody, na katika kila sanaa kila mtu ana process yake na anafanya kazi kwa namna yake.
True.
Mimi siwezi kujua nini kimeendelea mpaka akafikia maamuzi. Kwa siwezi kusema chochote kuhusu hilo.
Nice, nice.
Yeah.
Karibu sana Kenya. Naomba uniambie msanii ambaye unatamani sana kufanya naye nyimbo hapa nchini Kenya.
Mimi napenda kufanya ni wengi kwa kweli, na napenda kufanya kazi na wasanii ambao wanafanya vizuri hapa katika industry ya Kenya.
Najua ni wengi. Ehe.
Na ni wengi sasa hivi hawajabweteka kwa kweli. Na yeah, mimi kwa kweli nisingependa kuwagawanya au kusema kwamba nimechagua, lakini mimi niwape tu shout out wasanii wa Kenya, wanapambana kwa kweli na kazi yao inaonekana wako vizuri.
Lakini yes.
Mimi Napenda kufanya kazi sana na wasanii wanaofanya vizuri katika industry Kenya.
Nice, nice. Maswali ya mwisho tukimaliza kwa sababu ya muda. Na mwanangu hapa Kenya anajulikana kama Steve Simple Boy. Ni msanii ambaye tunamjua kama mfalme wa misamiati hapa nchini Kenya, maana anatupiganga na sijui mimi labda Mbongo, labda Mombasa, maana yani akipiga interview na ana msamiati mpya kila siku, kwa hiyo anatuambia yeye ndio mfalme wa misamiati.
Okay. Kutoka Mombasa nini?
Sasa mimi naomba nikutajie baadhi ya misamiati ambayo yeye ametupigia, labda utueleweshe sisi wa Kenya, labda maana wewe ndio Mbongo na tunajua kwamba Bongo ndio Kiswahili kilianzia.
Sasa huyo si Mkenya, mimi nitajuaje jamani?
Upo tayari? Mimi si tunataka yes, alisema yeye alisema yeye ni ya Kibongo Kiswahili mufti.
Ah, okay.
Ehe.
Kwa hiyo unataka kunidhalilisha kwenye kamera leo.
Hapana, hapana jamani.
Haya, na hauna methali, twende kazi.
Ya kwanza alisema welo welo,
Ah, kwa kweli sijawahi kusikia.
kasheshe.
Ah, kasheshe haya, yani hiyo ipo. Ipo yani ile
Ndo kasheshe.
kasheshe.
Ngwere ngwere,
Ah, hiyo labda tuwaulize watu wa Arachuga.
fresh barida.
Ah, fresh barida yeah, ipo.
Hiyo umesikia?
Barida ipo, fresh ipo. Yaani ile mwake mwake fresh.
Hatari, hatari, hatari. Maswali ya wana tukimaliza sasa kabisa. Hapa nakuuliza swali unasema yes au la, yes au la. Hakuna cha kuelezea wala nini.
Hayo maswali hayo.
Jamani, jamani.
Sijui. Ehe.
Eti wewe unaimba kuliko wanawake wote East Africa?
Ninavyo mimi lazima
Yes au no?
wewe unataka kunichonganisha? Ah, sikiliza, kila mtu lazima ajiamini upande wake.
Ehe.
Na mimi naweza nikasema yes kwa sababu lazima kila mtu ana hiyo mentality kwake ili uendelee kwenda mbele.
Yes.
You have to have that. Lazima ujikubali.
True.
Lakini siwezi kusema najishindanisha, hapana. Wewe ndio umenishindanisha.
Hapana. Sawa, tunaendelea. Eti una date sana na wasanii wa kiume wa Bongo?
Hapana.
Eti ukija hapo ujoga?
Hapana. Oga we.
Unatamani kusainiwa Konde Gang?
Hapana.
Thank you so much, Sarafina. Mimi naomba sasa utupigie acapella ya nyimbo yako ambayo maana yani watu wanatamani wasikie sauti yako nyororo pale TikTok na wote ambao wanakupenda wasikie nyimbo yako, sauti yako fresh barida kabisa. Upo tayari?
Niko tayari. Let's go.
Ah, wasikie basi.
Nilishathubutu kupenda nisipopendwa, lakini siachi. Oh, siachi. Msumali wenye kutu nilichomwa nikapata donda, lakini siachi. Oh, siachi. Nipo nyonyo, nipo titi, ah, nimejaa tele, nalishwa vinono, nipo fiti. Hey, nimejaa tele.
Hatari, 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 hatari. Naomba tu waambie wana TikTok kwamba unawapenda sana sana.
I say watu wangu wa TikTok jamani, from everywhere, from Kenya, from Tanzania, from Rwanda, from Burundi, from Nigeria, kila mtu ambaye ameshughulika mpaka kufikisha hashtag ya Upo Nyonyo inakimbilia milioni 12 na videos zaidi ya 150,000.
Damn. Damn.
Jamani, nawapenda sana. I love you guys. Yani sijui hata nisemeje, lakini I have so much love for you guys. Thank you for supporting my songs. Thank you for supporting my projects. Msichoke jamani, muendelee kusupport kazi. Inapatikana video katika YouTube channel yangu kama Sarafina, na katika mitandao ya kijamii anaweza wakanifollow kama Sarafina__tz, na kwenye digital platform zote wanaweza wakakutana Upo Nyonyo pamoja na nyimbo zangu nyingine kali zinapatikana katika digital platform zote. Msichoke kutusupport, msichoke kunisupport, tuendelee kusupport muziki mzuri.
Hatari, hatari.